Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja kutoka nyumbani.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
What's good, SNS inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo napiga story live na Penny. Tuna vingi vya kuzungumza kidogo. Msimu huu kidogo tunapigana simu tukiwa nyumbani na nini, imekuwa ngumu kidogo kwa baadhi ya watu kufika studio. Penny, mambo vipi?
Safi kabisa, vipi hali?
Shwari mzima?
Mzima kidogo.
I know bwana, pole sana kwanza kwa matatizo ya kiafya.
Asante sana. Za kazi?
Okay. Mungu anasaidia, sisi tuko safi kabisa. Ramadhani inasemaje?
Ah, Ramadhani iko poa, tunamshukuru Mungu. Though haijaja in the best way possible kama inavyokuwaga siku zote. Unajua Ramadhani is always a good time. Ramadhani is a time kwa familia kukutana, majirani mtafuturu pamoja, marafiki, lakini this time around Ramadhani imekuja kidogo na changamoto, lakini we thank God kwenye uhai tu ndo muhimu.
Yeah. Okay.
Naam.
Na kitu gani una miss? Naamini kipindi hiki pengine watu wangekuwa wanaalikana na vitu vingine.
Sana sana na miss mjumuiko. Unajua, okay, kwangu siwezi kusema kwamba hakuna mjumuiko because mi naishi na watu tuseme kwangu tu kama watu nane, so nyumba yangu yenyewe ni mjumuiko tosha, lakini ninachomiss kuhusu Ramadhani ile kuweza kuita familia yangu, sijui unajua ile mnafuturu pamoja na rafiki zangu ambao mimi kila mwaka nafuturu nao pamoja, so this time around imekuwa impossible kwa sababu hatuwezi, na wao wana familia na nini, kwa hatuwezi kujumuika vile.
Okay.
Unajua hata ukitaka kumpelekea jirani yako kitu unaogopa, unaanza sijui na yeye akikuletea cha kwake kitakuwa labda contaminated, kitakuwa yani, unajua corona imekuja kwa kweli kutu stress sana. So this Ramadan is not the best Ramadan we've ever had, kwa sababu Ramadan ni kama nilivyosema mwanzoni, ni muda wa familia, marafiki kuungana, mnaalikana. Watu wananitumia message, naomba tualike. Sasa nawaza nikikualika yani inakuwaje?
Yeah.
I'm risking myself kwa sababu kama unavyosikia mimi nina pumu na mafua na nini, kwa na chances zangu za kusurvive corona ni ndogo sana. Kwa hiyo napata wakati mgumu sana hata kujumuika na watu ambao ningependa kufuturu nao pamoja.
Okay, kwa hiyo Penny, unataka kuniambia wewe sasa hivi ni mtu ambaye pengine hautoki nje, kwa sababu sisi hapa sio kwamba tuko kwenye lockdown, ila wapo watu ambao pengine wameamua kujifanyia hivyo kwa maamuzi yao binafsi. Wewe ni mtu ambaye sasa hivi unakaa sana nyumbani, hutoki kabisa nje?
Yes. Naam.
Okay.
Sahihi. Mimi niko kwenye lockdown. Kwanza mimi in actual sense mimi maisha yangu ni lockdown. Kwa mtu ambaye ananijua, it's very funny. Mimi natoka nikiwa naenda na kazi, say I've got something to do, na project nafanya au na kitu nafanya, nikimaliza narudi ndani. So I'm usually on lockdown. Mimi hata ikiwa siku ambazo sio Ramadhan, maisha yangu, burudani zangu zote najipa ndani ya nyumba mara nyingi sana. So ilipotokea mambo ya corona imenizidisha tu kuwa more of a homebody. Kwa nakuwa muda mwingi niko sana nyumbani. Kwanza mimi sikumbuki mara ya mwisho nimetoka. Yaani nimetoka kwenda nyumba yangu iko karibu na Shoppers Plaza. Kwa naenda Shoppers real quick, na mpaka kuwa kuna kitu ambacho na uhakika nikituma watu wa nyumbani kwangu hawawezi kukijua, lakini mimi sikumbuki hata kama nimeona barabara ya Kawe pale tu Kawe in a month.
Yeah.
Mimi sitokagi kabisa kabisa kabisa, yani kwa sababu naogopa sana, sijui nitashika nini, alafu mimi siwezi kukaa dakika 2 bila kujishika uso nini, kwa naogopa sana, kusema kweli naogopa mno.
I say.
Na kuna video nimetumiwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Nafue, amenitumia video ya mgonjwa wa corona ambaye ana pumu, anavyohangaika, haijawahi kunitoka akilini tena. So I'm very scared.
I say.
Kwa sitokagi. Nimejiweka on lockdown. So basically kujibu swali lako, yes, I am on lockdown.
Okay, na kitu gani unafanya nyumbani kwa ajili ya kujiburudisha mwenyewe? Kwa sababu unajua it's boring kukaa nyumbani siku zote na nini. Kitu gani unafanya kwa ajili ya kujipa burudani?
Nacheza games na kaka zangu, Snake and Ladder.
Tunacheza karata, tunacheza, yani tupo tu busy, stories tuishi, lakini mimi napenda sana TV, so kuna vipindi vyetu ambavyo nimewafanya watu wa ndani kwangu wanavipenda na wao. Kwa hiyo mchana wakati tunapika futari na virecord, alafu usiku tuna catch up navyo. Alafu nimekuja kugundua Ramadhan siku inaisha haraka sana. Kwa hiyo unakuja kujikuta umechoka, you've got little time to chill, alafu usingizi huu hapo ushaenda kulala.
Na naona una share sana mapishi kwenye akaunti yako ya Instagram. Wewe ni mtu ambaye unapenda sana kupika?
Naam, napenda sana kupika na naamini kwamba mimi ni mpishi mzuri.
Okay. Chakula gani unakipenda sana?
Naam. Mimi chakula gani napenda? Mimi jamani napenda chakula, lakini I'd say mashed potatoes na T-bone steak. Napenda sana. Alafu vyakula vya Kiswahili napenda sana pilau. Naam.
Kwa hiyo nikija nyumbani kwako like haraka haraka, mimi kama mgeni, unafikiri kitu gani unaweza kuniandalia fasta nikala?
That will be pilau kwa sababu ya kama unapenda chakula cha Kiswahili, lakini kama unapenda chakula cha Kizungu lazima labda nitakuchomea T-bone, nitakupikia mashed potatoes, nitakuwekea na steamed vegetables, alafu na najua na yale mambo mengine, umenielewa? So yeah, that napenda sana mashed.
Okay. Sawa, Penny, nafahamu umekuwa ukifanya kazi ya utangazaji kwa muda kidogo kwenye vipindi mbalimbali, umekuwa ukionekana na nini.
Naam.
Na show ya mwisho ilikuwa ni The Trend Show, though sasa hivi sikuoni, sijajua kuna nini utaniambia hivyo.
Naam.
Na so far ni kipindi gani, kwa sababu naona hata ni sioni kama upo kwenye show nyingine yoyote ambayo inaruka sasa hivi ambayo unaifanya wewe.
Okay, Trendy Show ilibidi nisimame kwa sababu wakati wanaanza kushoot nilikuwa mimi bado niko South Africa na mpango ulikuwa mimi kuanza shule, so ilibidi niende shule, so hapo katikati kuna vitu vingi vikawa vimetokea tokea, alafu ikabidi nirudi haraka kwa sababu kakangu alikuwa anaoa. So by the time I'm back, mimi Trendy Show ameshaanza kushoot, na nilimwomba Cynthia udhuru kwamba waendelee, mimi kidogo ratiba zangu zinakuwa zinanibana. And lakini kabla ya corona nilikuwa na project nafanya na watu fulani ambao nisingependa kuwataja kwa sasa hivi, lakini hawatoki hapa Tanzania. Walinipa project yao moja kubwa sana, na tulikuwa tumesha, sorry, nilikuwa nimemkatia mtu simu, na tulikuwa tumesha lipana hata advance payment kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo corona hivyo hivyo, unajua corona imeanza kushika nchi za nje kabla kwetu. Kwa hiyo wakani warn, wakaniambia kama hii kitu itakuwa kubwa basi itakuwa ngumu kwa wao kuja, sisi tuendelee na ile project. Kwa hivyo tukawa tumesimama hapo. On the other hand, pia nina project zangu binafsi mbili ambazo hopefully you guys will get to see after corona. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni TV, maisha yangu ni media, maisha yangu ni radio. I could never retire, labda niwe mzee sana na nikose content ya kupresent, lakini mi naamini nimefanya TV toka 2007, so that's 10 years plus. Ni kitu nakijua, ni kitu nakipenda, ni kitu nafanya hata nikiwa usingizini mwangu. Kwa sana sana tu mnatakiwa kuwa excited napokuwa kimya, that means there's something coming. Lakini sasa mimi nisingeweza kutangaza kuhusu ile project ya wale watu waliokuwa nasema ambao hawako hapa nchini, kwa sababu walitaka tuifanyie launch kubwa, tuifanyie something big. Kwa hiyo ilibidi ni hush kidogo, nisubiri mipango yote ende sawa. Lakini yeah, I'll be back on your screens very soon. So unajua hata kina Oprah anapumzikaga jamani, hata kina Tom Cruise anaweza kukaa miaka 3 hawajatoa movie. So yeah, but that's my life. I live for media. So media ni maisha yangu, so siwezi potea kwenye media.
Okay, sawa. Nafahamu mbali na utangazaji, tuambie ni kipaji gani ambacho Penny unacho hujawahi kukishare na sisi hatukifahamu?
Navyo vingi. Okay, mimi ni interior designer, ni kazi nyingine nafanya, lakini I'm sure kwa watu wengi ambao wameangalia interview zangu wanajua I'm an excellent interior designer, interior and exterior. Kwa hiyo kwa mwaka waga nachukuaga kazi mbili tatu, inategemea, za kutengenezea watu na kudecorate nyumba zao, lakini nakuwa very picky na nyumba gani nataka kufanya, ni kwa sababu sisi Waswahili ni watu wasumbufu sana. Kwa hiyo mtu anaweza akataka pazia zuri, lakini akakwambia, oh, mimi hii hapa bei sio kuona. Kwa kweli niko very picky na wateja wangu, kwa sababu mimi yani ni mtu ambaye sina uvumilivu na usumbufu. Kwa hiyo Kwa mwaka nafanya kazi chache sana, lakini kazi ninazofanya they're excellent. Nadhani ni hiyo, alafu obviously watu wanajua kama nina kipaji cha kupika. And oh, mimi pia nisemeje? Na kipaji cha kupaka makeup watu na kujipaka mwenyewe vizuri sana. So I'm a undercover makeup artist, unaweza ukasema hivyo, kwa sababu napenda sana makeup na nimeacha kupakwa makeup kwenye studio za watu almost 2 years sasa hivi, na najua na uwezo mkubwa wa kumremba mtu, ingawa sio idea yangu kufanya biashara, lakini najua ni kitu ninacho.
Okay. Nafahamu mwaka jana kurudi nyuma ulikuwa unafanya show ambayo inaitwa Harusi Yetu, kipindi ambacho kinaruka kupitia Maisha Magic.
Naam. Naam.
Ndoa lini Penny?
Ndio.
Kwa sababu ulikuwa unashuhudia maharusi na una experience ya kushuhudia harusi nyingi sana za watu. Ndoa yako lini Penny?
Oh my God. Ndoa. Sasa ndoa si unahitaji boyfriend?
So you are single, uko single?
I am. It's very sad. Lakini unajua nini? It's not even sad. Unajua. Like, yeah, ndoa inahitaji boyfriend na mimi sina boyfriend. So tuseme labda nikipata, sio?
Okay.
Labda nikipata boyfriend.
Ni mwanaume gani ama qualities gani unaziangalia kwa mwanaume wa maisha yako?
Zamani ungeniuliza hili swali wakati na miaka 18, 21, 22, ningekuambia vitu vingi sana ambavyo ungeshika kichwa chako ukasema hichi ni kitu gani. Lakini mimi nataka qualities ambazo naona ni mwanaume bora, ni mwanaume mcha Mungu, regardless awe Mkristo au Muislamu.
Yeah.
Mwanaume mwenye hofu ya Mungu ni mwanaume mwenye hofu ya Mungu tu. Mwanaume ambaye uwezo wake wa kufikiri umezidi wa kwangu, that means kusema kweli awe na umri kubwa kuliko mimi.
Yeah.
And lakini pia awe na uwezo wa kuenjoy na kuishi maisha. Unajua mara nyingi sana wanaume wakubwa wanakuwa ni watu wako very serious mpaka mnashindwa mpaka unaogopa. No, awe ni mtu ambaye amenizidi umri, lakini mtu ambaye is fun, unaelewa, mtu ambaye mnaweza mkakaa, mkacheka, mkasafiri, mkafanya vitu vingi. Mtu ambaye mwelewa, mwanaume asiyepiga, mwanaume mwenye huruma, mwanaume mwenye mapenzi mengi kwangu na kwa familia yangu, kwa sababu obviously mimi nikimpenda nitapenda na familia yake.
Okay.
Mwanaume ambaye mtafutaji, mmoja akikwama mwingine aweze kumsaidia mwenzake, sio tunatizamana. Not tajiri necessarily, lakini mwanaume mtafutaji, mwanaume ambaye anaweza aka provide financial stability kwa ajili ya familia yetu. Obviously mimi nita chip in pia, lakini unajua you just need to know kwamba jambo likitokea naweza nikampigia mume wangu na akalisort. Nadhani hiyo ni swala la muhimu sana. Mengineo majaliwa ya Mungu. Mwanaume mwenye magubu visirani, Mungu aniepushie, simtaki kabisa, kwa sababu anaweza kawa na kila kitu lakini akiwa na gubu na visirani hakuna amani ndani ya nyumba, na nimeshapitia hivyo vitu navijua.
Okay.
So mwanaume mwenye magubu magubu, sijui mara leo kanuna, kesho sijui kafanya nini, siwezi, kwa sababu mimi mwenyewe ninakuja na visirani vyangu lundo. Sasa I can't.
Ushawahi kupigwa kwenye mahusiano, yani mtu wako akakupiga?
Sadly ndio, lakini ukiniuliza kwa nini niliwahi kupigwa na nikabaki, nadhani ni utoto, na niliamini kwamba sitokuja kupata mtu mwingine zaidi ya kwake, sijui, kwa sababu alikuwa yani tulikuwa very close na tulikuwa, nadhani hayo ndio mahusiano yangu ya muda mrefu kuliko yote. Tulikuwa wote for about 3 years, na nilikuwa nahisi kwamba akinipiga sijui ndo mimi namsaidia yeye ku release stress yake, ama at first nilihisi ni ananipenda sana ndio maana ananipiga. Then kadri nilivyokuwa nakuwa nikaona kumbe huu ni ujinga, kwa sababu haiwezekani mtu aseme nakuja kukupiga umeniudhi, akaendesha gari kutoka huko kwenye mafoleni mpaka akafika na bado akakupiga. So that was so stupid of me, na nasikitika kwamba niliruhusu vitu kama hivyo maishani mwangu. Lakini anyway, everything is a lesson. Sasa hivi hakuna mtu anaweza kanigusa tena. Never.
Okay.
Never.
Sawa, Penny, kwenye tarehe 6, katikati ya tarehe 5 na tarehe 6 kuna baadhi ya vitu vilitrend social media kukuhusu wewe, na naweza kusema wengi walikuwa surprised kwa sababu Penny umekuwa ni mtu ambaye pengine huna mambo hayo, ni mkimya sana kutokana na vile ambavyo ulivyoandika Snapchat, vingine vikaenda mpaka Instagram na nini.
Naam.
Na labda kwa mtu ambaye pengine hakusikia ama kuona kile ambacho ulikiandika, uliposti ukaandika, walikaa wakinisema Wakasema wakajaribu kuharibu misele yangu.
Naam.
Mwisho wa siku wote wanaibiana mabwana na bwana anafanya kuwaweka zamu. Nia madhumuni wanichoreshe, mwisho wa siku wanajichoresha wao. Amazing how karma works. Jamani, ukaweka nyingine umeandika may God keep confusing our enemies. Haya, wakewenza na wasalimu mtu na shoga yako jamani, mnisamee kwa uswahili huu wa leo. Posti nyingine ukaandika kwamba watakusanyika kukupinga, ila ukiwa na nia safi watavurugana, wataibiana, watatoleana siri zao, watafedheheshana, ndio mshahara wao, kupenda kupambania mambo ya watu, ugly souls. Ni nini ilikuwa imetokea?
Funny that you ask. Kwanza naomba ni clarify kwa sababu nikawa naona watu wanaweka kwamba mimi nimewaandikia co-host wangu wa zamani wa Trendy Show, which ambao kwangu hai make sense at all.
Kwa maana Cynthia na Na Anita.
Wale ni familia yangu. Yeah, nimeona sehemu nyingi kwa sababu yeah, I think so, yeah. Kwa sababu unaona nilivyoandika vile, kila mtu akaja na theory yake. Na mimi I tell you the truth, at the back of my head sikujua kama itakuja kuwa mambo makubwa hivyo. Lakini Cynthia, Anita ni familia yangu. Mimi na Anita tumesoma wote toka tuko shule. Mimi nilikuwa muoga sana kulala peke yangu, kwa nimelala na Anita for as long as I can remember maisha yangu ya boarding school. Cynthia is my sister, tumefanya vitu vingi, ni familia yangu. Kwa hiyo I would never do that. Namba moja, haikuwahusu wao. Alright? Namba mbili, kweli sinaga pigo hizo, lakini unajua binadamu kuna saa unafika you just want to utoe kitu cha kwa rohoni mwako, you're irritated to the point where hawezi kukiweka ndani. Mi sio mtu wa kusema ovyo. Mi siko hivyo kwanza, lakini pia mi ni binadamu, so there's room for me to say no. I've taken it enough. I need to, nilitaka kurant, nilitaka kutoa lile lilokuwa rohoni mwangu, lakini ilikuwa haiwahusu wao. It was about basically ilikuwa ni kuhusu watu ambao nilikuwa nawajua before, ambao kipindi cha holiday walinikalia vikao fulani ambavyo sikupenda. Unajua, I think sio I think, nadhani ni kitu kibaya sana unapoona mtu yuko na raha zake na furaha zake, alafu wewe ukawa maybe hauna hiyo kitu maishani mwako, ukawa unatafuta namna ya kuplot na kutwist vitu ili mradi vya kwake vimwharibikie. So walikuwa kweli walinikalia vikao, wasichana wawili na kaka mmoja, wakanizungumza sana hiyo kipindi cha holiday kama nilivyosema. Holiday nilikuwa SA, sio?
Yeah.
Basi wakasema mimi na yakanifikia. So imenifikia, funny enough that wao waliokuwa wamekaa wakasema yale maneno sasa hivi ni wake wenza. So I was just wondering, I'm like, sasa mnakaa mnanizungumzia mimi, mnajaribu kutafuta namna mshushe ile furaha yangu niliyokuwa nayo, whether ni ndogo au kubwa, alafu sasa nyie wenyewe mmepangwa zamu ukewenza. It's so funny and sad at the same time. Imagine watu wapange kukudhuru, right? Alafu waishia kudhuriana wao wenyewe. It's funny. I mean, it's very funny. Alafu sasa sikuweza kuikeep rohoni mwangu, alafu wao wenyewe baada ya kupanga vile kudhuru na kudhuru furaha yangu, kwa sababu huko ni kunidhuru, wakawa sasa wao wenyewe kwa wenyewe they at each other, wanazozana chini kwa chini, huyu anatoa siri za huyu, anatoa siri za yule. So for me it was I just had to write about it, lakini ilikuwa haihusu co-host wangu wa zamani wa The Trendy Show. But then again, kama nilivyosema, sio tabia yangu, lakini pia mimi ni binadamu na nafasi ya kurant kama ninasikia some type of way.
Na ilikuwa ni haya ni kwa maana ya mahusiano, si ndio? Kuna watu waliingia kwenye ulimwengu wako wa mahusiano, kwa sababu kwa ulichoandika hapa it seems kuna mwanaume ambaye pengine ndo alifanya haya yote yatokee.
Mm?
Yes.
Yeah, alafu sasa walivyoenda kumwambia sasa ilibidi, unajua, that's the thing, watu wanaokaa pamoja wapenzi, mnapojaribu kuwaingilia it's very funny, kwa sababu walivyomaliza pale baada ya ile heka heka, yule bwana mi aliniambia akasema, "Look, haya maneno yametoka huku na huku, but mimi wewe ni mwanamke wangu and I adore you, umenielewa?
So there is no way mimi nitagombana na wewe kwa sababu ya hawa, lakini hawa ndo wamefanya hivi na hawa hapa na mambo mengine ambayo nisingependa kuyazungumza, lakini that's where nikatoa hizi habari zote. And huwezi kuamini mimi nazungumza nao vizuri kwa sababu nimekuja kugundua kama ni watu ambao kidogo huku kichwani hakiko sawa, kwa sababu mtu ambaye anakesha usiku kufikiria mtu mwingine utafanya nini kushusha furaha yake, ina maana kidogo hayuko sawa. So for me, it's forgiven and forgotten, lakini ilibidi niitoe rohoni kwa sababu sidhani kama lengo lao ilikuwa ni wao kuibiana mabwana. Lengo lao ilikuwa ni wao kuharibu mimi ya kwangu. Sasa wakati wa kujichanganya, mwisho wakaishia kuumizana wenyewe, which for me is hongera zao.
Ni watu maarufu ama watu tu wa kawaida ambao hawafahamiki?
Hawana umaarufu wa aina yote kwa bahati mbaya au nzuri. So yeah.
Okay.
Ndio maana pia watu walikuwa wanajaribu kuilink labda na watu ambao wanajulikana ili kuifanya ile story iwe na uzito, lakini ukweli ni kwamba haiko hivyo. Na nimekuja kugundua kwamba pia nimejifunza kitu kwamba next time, you know what, I'm just gonna let it go, kwa sababu nimekuja watu wakaingiza watu chungu mzima, majina akaja mengi, sijui anamsema nani, anamsema nani. No, that's not how it was.
Jina gani umekutana nalo sana likitajwa?
Hawa ni watu ambao walikuwa na
Jina gani umekutana nalo sana likitajwa kwa watu ambao pengine walianza kulink hivyo vitu ile story?
nimeona wamesema Hamisa, Cynthia na Anita. Nadhani ni hayo tu. So I reached, mimi na Cynthia tulizungumza, mimi na Anita tulizungumza, na mimi na HamisaMobetto tulizungumza, sababu mimi na Hamisa na mama yake Hamisa, Mama Mobetto, were very close. Ni watu ambao tunazungumza mara kwa mara na tuna mahusiano mazuri sana. So na niliona moja ni timu yake, nikamwambia HamisaMobetto, could you please talk to these people, kwa sababu nahisi kwamba wasije wakafanya tugombane bila sababu. Uzuri yeye mwenyewe anaelewa, akaniambia Penny, I know you're not talking about me, so don't even worry about it. So yeah.
By the way, umetaja Hamisa. Hamisa kuna
The lesson was to, sorry?
Nasema endelea kwanza nikusikie.
I'm saying the lesson here was, kilichofanya niandike was pia ni kumwombea tu kila mtu, sio dua nzuri na sio dua mbaya, lakini kumwombea tu kila mtu kwamba wale ambao wanakaa ku plot twist downfall yako, Mungu awaangushe wao, na pia kuonyesha tu kwamba wewe kuwa na furaha kwa sababu Penny ana furaha haikugharimu kitu chochote. You know what I'm saying? Ni dunia fupi tunaishi, ni maisha mafupi sana tunaishi hapa duniani. We never know lini utaamka au lini utakuwa na afya nzuri ya kuendelea kuenjoy maisha yako hapa duniani. So being happy for someone haikukost chochote. Hiyo ndio ilikuwa maana halisi ya mimi kuandika vile, ingawa hayo mengine yalikuwa ni ya ziada kutokana na vile nilivyokuwa nikijisikia.
Okay.
You were saying Hamisa amefanya nini?
Nilikuwa nasema kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo Hamisa anashare kwenye akaunti yake Instagram kidogo vinaleta maswali, jumbe fulani ambazo ni nyingi kidogo na watu zinafanya wajiulize nini kinaendelea kwa upande wake. It seems naye pengine anapitia katika hiyo situation, nobody knows kwa kile ambacho anakishare social media. So nikawa nafikiri labda watu wengine wameanza kurelate kutokana na yeye anavyoviposti plus hiki ambacho kimetokea kwa upande wako.
Yeah. Pengine, lakini kama mtu anaangalia kwa makini, mimi na Hamisa tuna commentiana sana, tuna likeana sana picha zetu, so mtu ambaye anatu follow mimi na Hamisa atajua kama hatuna shida. And Hamisa is my family. Tumetoka huko huko mbali mbali sana, miaka mingi kidogo.
Yeah. Sawa.
Naam.
Penny, nataka uniambie hiki kitu kwa sababu naweza kusema nimekuwa nikijiuliza sana umewezaje kumanage. Wewe tunafahamu ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini wewe ni ex wake ambaye pengine sasa hivi watu hawakuzungumzi sana kama ulishawahi kuwa mtu wa Diamond. Niambie, umewezaje kutenganisha brand yako na maisha haya ya Diamond?
Nadhani kiufupi tuseme kwamba kitu kikiisha ukiache kiishe, na sio tu kama ukiwa unatoka na superstar au ukiwa unatoka na nani. When something is over, it's just over. Umeelewa?
Yeah.
Tunakutana, tunasalimiana vizuri, lakini you move on with your life. Alafu kumbuka mimi ni mtu ambaye sidhani hata kama nikiwa na mahusiano you would know. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye maisha yangu yako just sio hata kama nisema low profile nina make sense. Yani niko nina mienendo yangu tu ambayo iko tofauti kwa sababu sipendi kufanyaje ya Rabi.
There's no way sitakuwa associated, lakini najaribu sana maisha mengine yaendelee. Unajua vitu vingine we keep moving forward.
Yeah.
Kusonga mbele inakuwa pia inasaidia sana.
Bado mnawasiliana?
Na maisha mengine yanakuja na watu wanasahau.
Bado mnawasiliana na Diamond?
Sikusikii unakatika katika. Next question. Yeah, I mean, I wouldn't say kuwasiliana per se, lakini unajua mimi na yeye tuko vizuri, hatuna neno.
Mhm.
Yani hatuna neno kabisa. We're a family. Unajua, I'm a fan. Tukikutana tunasalimiana vizuri sana. Sana, hatuna neno kabisa.
Okay, Penny, nataka nikutajie majina ya baadhi ya watu ambao umewafollow kwenye akaunti yako ya Instagram.
Ndio.
And uniambie kitu gani cha kwanza kinakuja kwenye akili yako ukisikia haya majina, sio?
Naam, twende kazi.
Jina la kwanza, Joh Makini.
Mwamba wa Kaskazini, hip hop's finest.
Quick Rocka.
Multi-talented kwa sababu he acts very well na ana talent pia kwenye muziki and he's a producer, so multi-talented.
Irene Uwoya.
Sexy lady.
Esma Platnumz.
Mpambanaji.
Bill Nass.
Mr. Lover, Lover, Lover Boy.
Kwa nini?
Bill Nass yupo mapenzini saizi, yani Bill Nass anafanya ndio wengine tutamani mapenzi. And then ninavyomwona mimi how maskini Mungu anavyompenda Nandy. It's just, I'm very happy for him. Nikimwongelea Bill Nass simjui on a personal level, lakini naona kama ni mkaka fulani maskini ya Mungu anampenda mapenzi.
Yeah.
Bill Nass ni mimi wa kiume, maybe I would say that me I'm such a lover, so lover boy.
Okay. Unapenda mahusiano, right?
Anampenda mwanamke wake and he's not afraid to show it. Yes, mi napenda mahusiano sana. Sana.
Okay. Tell me, like, kwa sababu unaonesha unasema unapenda mahusiano, umekuwa unaumizwa sana ama tafsiri yake ni nini? Na sasa hivi unaniambia uko single.
Ah, no, actually sio kuumizwa sana. Saa ingine mimi ni, unajua, let's just be honest, saa ingine tatizo ni wewe, unanielewa? So yeah, kama mahusiano yangu ya mwisho nahisi nimeplay part kubwa sana ya mahusiano yetu kufika alipofika, kwa sababu kumbe kuna vitu mimi nilikuwa navichukulia tu, sijui kama mpenzi wangu ni kitu ambacho kinamkwaza au anasema twende out, kama ni kwamba mimi sio mtu wa kwenda out, nachoka, yani mimi najionea tu tafrani. Kumbe zile akiniambia twende out, mimi sitaki kwenda, yeye anaona kama labda mimi simpendi au sitaki kutoka naye, unajua. So kuna vitu vingi sana ambavyo mahusiano yangu ya mwisho nadhani nimeplay part kubwa sana mpaka yalipofikia hapa. And you know what, kila kitu is a lesson. So sio kila siku unaumizwa, saa ingine unamuumiza mtu na hujui kama unamuumiza mtu. So yeah, it is what it is. So nimejaribu kwa uwezo wangu kuona kama naweza nikarudisha kule alikokuwa zamani. So kama haiwezekani, unajua nini, on to the next one. Unajua hatuwezi tena, unajua kama binadamu ukishagundua makosa yako, there is only much you can do kujaribu kurectify, na kama haifanyi kazi basi
Yeah. Okay.
ndo maisha. Naam,
Is it true kwamba ulishawahi kutoa ujauzito?
Sikumbuki
Okay.
kabisa.
Sawa, niambie kwa sababu mwanzoni pale ulikuwa unaniambia kwamba ulikuwa unasoma na vitu vingine. Ulikuwa unasoma vitu gani?
Actually ilikuwa nianze shule, ilikuwa nifanye TV and nifanye TV and movie production. I wanted to learn more about production na nini, umenielewa.
Yeah.
I wanted to, kuna muda nataka ifike niwe nyuma ya camera.
Okay.
So I wanted to do TV and movie production, and sasa mambo yakawa yako mengi, lakini hopefully in the future na haya corona na nini, lakini nikaanza kusema kwamba kwa sababu ya ratiba tuna muda mchache na majukumu mengi, nitakuwa nafanya zinaitwa Zinaitwa ni kama classes lakini za kwa muda, zinaitwa workshops. Yeah. So nitakuwa na attend workshops. Meantime huku nikijiset kuingia shule kabisa.
All right. Penny, mimi nashukuru sana kwa time yako. Anything labda utatamani kushare na sijakuuliza?
Hapana. Naambia tu wote tuwe safe na tuendelee kuwa salama. Safe ndo salama, hivyo hivyo wote tubaki salama.
Yeah.
All right. Thanks a lot, Chris.
Sema watu. Okay, thank you so much Penny, and nakutakia nawe endelee kubaki salama is that ulivyoniambia unaumwa na nini, so get well soon, au sio?
Thank you. Thank you.
All right, bye.
All right, bye-bye.
Alright, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Penny. Umemsikia ameongea vitu vingi sana. Una nini cha kusema? Mtazamo wako kuhusiana na yote ambayo ameyasema, basi weka comment yako hapo. And then see you guys next time kwenye exclusive interview nyingine. Big time.